Mambo vipi? Jamani, mimi kwa upande wangu nimewamisi sana jamani. Vipi kuhusu Valentine zenu zimeendaje? Mmeenjoy vipi na wapenzi wenu? Mambo yalikuwaje huko jamani? Naamini wote mko poa na Valentine zenu wote zimeenda vizuri kabisa. Mimi kwangu pia niko salama kabisa. Kwa majina yangu naitwa Yustar Mgaya na leo tunaenda kuzungumzia mambo matano ya kufanya unapokuwa karibu na mpenzi wako, ama unapokuwa karibu na mume wako, ama unapokuwa karibu na huyo umpendaye jamani. Na hii mada yetu ya leo inahusisha zaidi wanawake. Wewe mwanamke, ni mambo gani ambayo unatakiwa kuyafanya ukiwa karibu na mwanamume wako ama mpenzi wako ama mume wako? Lakini pia hata kwa nyinyi wanaume inawahusu pia. Mnatakiwa kusikiliza mambo haya matano ambayo mwanamke wako atayafanya akiwa karibu yako. Sasa unatakiwa kusikiliza ili kujua, ili kusudi wakati mwenzio anapofanya usiwe kikwazo. Mwenzio anajitahidi kufanya, alafu wewe unakuwa kikwazo, unamkera, Unamfanya ajisikie vibaya, sasa mpaka unamtoa ile mudi ya kufanya haya mambo matano. Mambo matano haya hapa. Jambo la kwanza kabisa, usafi. Kama mwanamke unatakiwa kuwa msafi muda wote. Ukiwa nyumbani unatakiwa kuwa msafi, ukitoka unatakiwa kuwa msafi, mazingira yako yanatakiwa kuwa masafi. Kuna wanawake wako ndani ya ndoa, wana watoto. Una mtoto unanyonyesha, una mtoto mdogo ambaye unatakiwa umbadilishe nguo mara kwa mara na vitu kama hivyo. Kuna wanawake wanakuwa wachafu, mwanamke anakuwa haogi, unakuta ananuka maziwa na vitu kama hivyo. Sio kitu kizuri jamani. Yaani mpaka yule mpenzi wako ama mume wako anakuwa hajisikii vizuri kuwa karibu na wewe. Usafi ni kitu cha muhimu sana. Hata wewe binti, huna mtoto, huna mume, uko tu nyumbani, bado hujaolewa, lakini wewe unakuwa msafi pale tu unapotoka unaelekea mjini, ndo unakuwa msafi, unajipodoa mpaka lipstick na kila kitu. Lakini huku nyumbani unapokaa, mtu akija kupaona hawezi kuamini kwamba ni yule anayemuona barabarani ndiye anayeishi hapo. Kwa hiyo wewe binti pia kuwa msafi. Unapokuwa karibu na mpenzi wako, jitahidi uwe msafi pia zaidi. Mwanaume anapenda mwanamke ambaye ananukia, mwanamke ambaye anajua, anajipenda ye mwenyewe, anapenda mazingira na maisha kwa ujumla. Umeenda kwa mpenzi wako, unapopika chakula, make sure unapika kwa usafi. Unafanya usafi wa nyumba yako inakaa vizuri. Unafanya usafi wa nyumba ya mpenzi wako, labda siku hiyo umetoka umeenda kwake, make sure unasafisha ile nyumba. Kuna wanawake wengine mtu ameenda kukutana na mpenzi wake ama mume wake nyumbani, Mwanamke anapika chakula, anatenga mezani, amemaliza kula, anashika simu, anaendelea na kazi nyingine. Unaacha vile vyombo pale mezani vinaliwa na nzi na vitu kama hivyo. Wanaume jamani wanaangalia sana vitu kama hivyo. Kama bado hujaolewa, jitahidi kwenye swala la usafi. Ukiwa mchafu unaweza ukaikosa ndoa. Yaani huo ndio ukweli nakwambia. Na kama umeolewa, jitahidi kuwa msafi ili mume wako asione sababu ya kutoka nje jamani. Wakati mwingine wanaume wanatoka nje ya ndoa kwa sababu tu mazingira ya mke wake sio mazuri. Akitoka huko nje anakutana na mwanamke anajielewa, mwanamke msafi, mwanamke ananukia, mwanamke anapika vyakula kiusafi, mwanamke yuko vizuri. Wewe unafikiri ataacha kuchepuka jamani? Unafikiri ataacha kuwa naye huyo mwanamke? Wewe ndani ya nyumba mke hujielewi, mavitu unaweka shagala bagala, mwanamke unanuka maziwa, mwanamke yani hauvutii hata kidogo. Tujitahidi jamani wanawake kuwa wasafi, wanawake wote. Uwe umeolewa, uwe hujaolewa, uwe sijui umefanya nini, jitahidi kuwa msafi. Tujitahidi sana jamani. Hicho ni kitu cha msingi na ni kitu cha muhimu sana. Jambo la pili la kufanya unapokuwa karibu na mpenzi wako, Upendo, care. Muonyeshe jinsi gani unampenda. Sio uko na mpenzi wako ama mume wako mmekaa faraga, wewe ndo kwanza uko busy na simu unachati. Yaani nakwambia ushoga wangu ananichekesha kweli. Nakwambia yani sijui amesema tuende sehemu fulani kuna shughuli, sijui nini. Uko hapo na yeye, akili yako, mawazo yako, fikra zako haziko hapo. Wewe uko huko nakwambia kwanza yani haupo hapo hata robo. Huyu mwanaume anaanza kujifikiria hivi, huyu mwanamke tuko hapa bada tu, yani baada tuzungumze mambo yetu, tudiskasi maisha yakoje, tufanye nini na nini, lakini hayupo yani na mimi hapa. Na wakati huko nje mwanamke mwingine akiwa na mpenzi wake ama mume wake atajitahidi dada, anaenda kuchemsha maji, anaweka iliki, anaweka mdalasini huko, mama anapeleka bafuni, baby maji yako tayari bafuni. Mwanaume anaenda kuogeshwa huko, akitoka huko ananukia vibaya mno. Wewe ukiwa naye karibu hata habari naye huna, uko bize na mambo yako. Baada ya kuonyesha ni namna gani unavyompenda, jitahidi kumuonyesha unampenda. Nenda pika chakula kizuri jikoni, mletee, baby nimekupikia chakula hiki hapa jamani. We, yani jiongeze jamani, wanawake tujiongeze. Uko ndani ya ndoa, mwanaume anarudi kazini pale, wewe kila siku unapika ugali misumari, kila siku ugali misumari. Pika kachakula, hata kachakula kazuri, mtengee mwanaume wako pale. Ahisi, yani aone unamjali. Sawa, kuna bajeti za nyumbani. Pika chakula kama ni watoto wale misumari, lakini tenga kabajeti mwanamke. Mtengenezee kitu fulani hivi mme wako. Akirudi msurprise, mfurahishe, mfanye aenjoy, kila siku akute vitu vipya. Sio mko ndani ya ndoa miaka 10 sijui miaka 2 3, umeshajisahau wewe kwa sababu tayari umeshaolewa, umeshaona sasa wewe ndo maisha yote ulishamaliza hapa duniani, hakuna shida tena, uhangaike nini na kati tayari ameshakuoa. Kwa hiyo wewe umeshajiachia tu, unaona bwana kila kitu wewe kwako kawaida. Utaletewa michepuko mpaka unyoki. Yaani atachepuka mpaka useme basi. Na nyie wanaume, make sure unatoa pesa ya kutosha nyumbani. Sio nimesema mwanamke akusurprise ya kutengenezea vitu vizuri vizuri, hawezi kutengeneza hivyo vitu vizuri vizuri kama hujamwachia pesa. Na nyie jitahidini kuacha pesa nyumbani ili na yeye mwanamke ajiongeze. Sio wewe unatoka mwanaume unaacha 2000, unaacha 5000. Familia kubwa, alafu utegemee huyu mwanamke akuandalie vitu vizuri. Vinatoka wapi? Na wewe mwenyewe toa pesa ambayo inatosheleza ili mwanamke na yeye ajiongeze, atengeneze vitu vizuri vizuri pale nyumbani. Mwanamke jitambue. Ndani ya nyumba yako mama, badilisha mazingira. Kila siku ukifika sebleni geuza kakochi kageukie kulia, kesho dada kakochi kageukie kushoto, kesho kutwa anakakuta kako kaskazini. Nyumba inabadilishwa, kitanda unakigeuza dada. Leo kimekaa kulia, kesho akiingia ndani anakuta kimekaa kaskazini au mashariki. Akiingia anakuwa surprised. Yani inakuwa vitu vipya vipya. Sio wewe ndo tayari tena wewe hata kuoga uogi dada, kisa umeshaolewa. Kuoga tena wewe ushasahau. Wewe kuoga kwako umekuwa mwiko. Wewe upo tu ndo unanyonyesha tena maziwa ndo yanakunuka wewe, kisa unanyonyesha na mtoto mdogo, umo ndani kunanuka kinyesi cha mtoto, kufua minepi ufui tena, wewe yani ndo habari yako imeisha. Na wewe ambaye hujaolewa, binti, kama unaitaka ndoa, changamka dada. Changamka. Ukiwa na huyo mpenzi wako, jiongeze dada, mpaka akitoka huko aone hana sababu ya kuwa na mwanamke mwingine isipokuwa wewe. Hana sababu ya kutafuta mwanamke mwingine amuoe isipokuwa wewe. Jiongeze binti. Jambo la tatu ambalo mwanamke unatakiwa kufanya ukiwa karibu na mpenzi wako, mpe nafasi ya kumsikiliza, lakini pia ya kusikilizana. Unapokuwa karibu na mpenzi wako ama mume wako, make sure unampa nafasi ya kumsikiliza mume wako. Msikilize ana mawazo gani, Msikilize na kushauri kitu gani, lakini pia mshauriane kuhusu maisha, kuhusu kazi, kuhusu familia, kila kitu. Msikilize, lakini pia usio msikilize tu, lakini pia umshauri. Wanaume wanapenda sana mwanamke ambaye ana mawazo chanya. Kwa hiyo, unapompa nafasi ya yeye kwanza kumsikiliza ana mawazo gani, anafurahi, lakini pia wewe muwe mna kitu, mna bondi fulani hivi ambayo mnakutana kwenye maongezi yenu, kwamba unaonaje tukafanya kitu hiki, unaonaje tukaanzisha hii biashara, hii biashara itakuwaje, tukafanya hivi, unaonaje uko mbeleni tukaja kufanya kitu fulani, au mmeshaoana tayari, unaonaje mume wangu tukifanya kitu hiki kwa ajili ya watoto wetu, au tukafanya kitu hiki kwa ajili ya wazazi wetu, ama familia zetu mbili zote kwa ujumla, ama kwa ajili ya ndoa yetu ambao hawajaolewa pia. Wanaume wanapenda kusikilizwa, lakini pia kusikilizana. Yaani wote muwe mna ile bond katika mazungumzo yenu. Unajua kuna watu wanakaa na wapenzi wao lakini hawawezi kuongea vitu na wakaelewana. Yaani hawakutani katika maongezi. Na kuna hiyo hali pia. Unaweza ukakata na sio tu mpenzi wako, hata na rafiki yako, una rafiki tu ambaye unaye, lakini kwenye maongezi yenu yani hamna ile muunganiko wa maongezi. Hasa hiyo mkiwa hamna muunganiko wa maongezi, hata kuelewana hamwezi kuelewana. Kwa hiyo mkiwa na ile hali ya muunganiko kwenye maongezi yenu, mnajikuta mna mawasiliano mazuri. Yaani huyu akiongea hichi, huyu anajazia pointi hii, huyu, yani mnakuwa mnasikia hata raha kuongea, kuzungumza. Kwa hiyo kusikilizana au kumpa nafasi ya kumsikiliza mpenzi wako au mume wako ni kitu cha muhimu sana. Jambo la nne, ukiwa karibu na mpenzi wako unalotakiwa kufanya, kumshauri. Kama mwanamke unatakiwa kumshauri mume wako au huyo mpenzi wako. Wanaume wanapenda sana kushauriwa. Wanapenda sana kusikiliza mwanamke aliye naye upeo wake. Yaani wewe ukikaa na huyo mwanaume wako au huyo mpenzi wako au huyo mume wako, kuwa mshauri. Kuwa mwanamke ambaye unaona mbali. Usiwe mwanamke wa kuangalia leo tu, kuwa mwanamke wa kuangalia kesho. Kama bado hujaolewa, huyo mwanaume akiona wewe ni mwanamke ambaye unaangalia kesho zaidi, trust me, lazima atakufikiria kwamba wewe ndiye mwanamke sahihi. Kwa sababu mwanamke unaangalia future. Wewe mwanamke ukikaa na mwanaume, baby, naomba hela ya kusuka, hauna wewe ushauri wowote, hauna mawazo chanya, wewe una mawazo mgando, huwazi mawazo ya kuingiza pesa, ya kumshauri kuhusu tutengeneze njia gani ya kuingiza pesa, ya kupata pesa, umshauri kuhusu kazi yake anayofanya, umshauri kuhusu familia yake. Unaonaje mpenzi wangu, familia yako kaifanyia kitu hiki, labda unaonaje tukaanzisha biashara hii, unaonaje mme wangu tukafanya kitu fulani kwa ajili ya watoto wetu, unaonaje mme wangu tukaanzisha biashara fulani kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya familia kwa ujumla, unaonaje? Lakini wewe mwanamke kila siku unaomba hela ya mkorogo. Mkikaa na mume wako unaomba hela wewe uende saluni. Hatukatai kupendeza sawa, lakini usiwe mwanamke wa aina hiyo tu. Kuwa mwanamke ambaye una mawazo ya kujenga, una mawazo ya Ya kutengeneza maisha, sio mawazo ya wewe kila siku ukikaa na mume wako. Yaani kuna kijora kimetoka, nataka ninunue kijora, ona mume wangu kijora hiki. Yaani mume wangu nakwambia kuna shughuli sehemu fulani nataka nipendeze. Yaani mwanaume anakuchoka. Mwanamke unatakiwa uwe mpambanaji, kuwa mwanamke ambaye sio mwanamke wa kubweteka. Kuwa mwanamke ambaye unachakalika, mwanamke ambaye unatafuta njia za kuingiza pesa, mwanamke ambaye hutaki ubongo wako ukaekae tu, wala wewe mwenyewe uwe tu golikipa, uwe mwanamke fulani tu ambaye haeleweki. Kuwa mwanamke ambaye ni productive. Wanaume hicho kitu wanakiangalia sana. Ukikaa naye, baby, naomba hela nifanye kitu fulani, nataka nianzishe biashara fulani. Hivi unaonaje kama nikichukua hata biashara ya vitenge nikafanya? Hivi si itakuwa nzuri? Si tutapata faida? Vitu kama hivyo. Lakini wewe mwanamke hauna hayo mawazo yani. Wewe kila siku unawaza tu mikorogo, ukanunue mkorogo gani? Ujichubue, kijora kimetoka, wewe kazi yako kukimbizana na fashion. Wakuone wewe ndio umependeza mtaani na nini jamani. Sio kitu kizuri. Ukiwa hivyo, hata mwanaume akishajua kwamba huyu mwanamke wangu ni mwanamke wa namna hii, basi yani yeye anakuwa tu wewe amekuoa huko nyumbani, kazi yake ni kukupa watoto, umzalie watoto, basi na ameshakuoa tayari huko nyumbani, hangaiki tena. Kwa sababu yani wewe sio mwanamke productive, sio mwanamke ambaye unaongeza kitu kila siku kwenye maisha. Yaani wewe wa jana ndo yule yule, wa juzi ndo yule yule, wa miaka 10 iliyopita ya ndoa ndo yule yule, wa miaka 2 ya mahusiano ndo yule yule. Kwa hiyo jamani wanawake, tujitahidi kuwa washauri. Tuwe na jicho la kuona kesho kuliko leo. Itatusaidia sana. Jambo la tano la kufanya ukiwa karibu na mpenzi wako, mfanye awe rafiki na umtanie. Jamani, unajua kwenye mahusiano usiwe serious muda wote, sawa? Huko kote tumesema jamani, lazima uwe mwanamke ambaye una mawazo chanya, unamshauri, ushauri mzuri na vitu kama hivyo. Lakini usiwe muda wote ndio wewe uko serious tu, serious tu, hapana. Mfanye awe rafiki yako. Akikaa na wewe aenjoy, ametoka kazini ana ma stress, akifika nyumbani mtungie hata kajina kautani basi. Akifika nyumbani akutane na wewe pale, mpokee, mtanie na nini, mkifika ndani ongea naye. Yaani rafiki, unajua ukikutana na rafiki yako mnacheka, mnafurahi, wewe si nini nini hivi, wewe nini nini, yaani kuna hali fulani za utani zile. Mfanye hivyo. Hata akitoka huko ana ma stress ya kazi, unajua kazini kuna mambo mengi. Ametoka huko kazini kachanganyikiwa, kavurugwa, haelewi. Lakini akifika nyumbani, nyumbani iwe ni sehemu ya pumziko jamani. Iwe ni sehemu ambayo akifika anajisikia vizuri. Akifika ana relax, anasahau zile stress za kazini. Anasahau yale mambo yaliyotokea huko njiani, barabarani, ofisini na vitu kama hivyo. Akifika nyumbani sasa akutane na rafiki yake, akutane na mtani wake, akutane na mtu ambaye anamfanya enjoy jamani. Sio mwanaume ametoka kazini kachoka, ametoka huko bosi sijui kamkaripia, ametoka kugombana naye, anarudi nyumbani kichwa hakieleweki, wewe naye unafika unamdaka. Yaani nakwambia, nilikwambia mtoto anahitaji madaftari, umetoka huko hujaleta madaftari, sijui nini, mimi nimechoka bwana, kila siku nakwambia. Hujui mwenzio huko siku hiyo amekutana na nini? Hujui kavurugwa na kitu gani? Akifika nyumbani wewe naye ukishamvaa hivyo anaona sina sababu ya kukaa hata hapa nyumbani. Akifika nyumbani kelele, anaona sina sababu. Anafika anaoga, akimaliza anaondoka. Anaondoka anaenda anatafuta kwa sehemu ya kukaa, na ndo huko huko anapotafuta, inapopelekea anatafuta na mchepuko. Anaenda sehemu kukaa kwamba sasa niende nika refresh. Akifika huko anakutana na dada huko, anaona hivi kwa nini hata huyu dada nikiwa naye hapa Mbona kama ataniondoa stress nilizonazo? Kwa nini nisitafute tu mwanamke ambaye nitakuwa nikitoka kazini na stress zangu, naweza nikapitia kwake, akanihendo, akanifanya ni enjoy, akanifanya nisahau stress zangu, kuliko kwenda kule nyumbani kwa yule kivuruge. Au haujaolewa au hauishi naye mpenzi wako yuko huko, mwenzio katoka kazini, wewe tayari ushampigia simu, nilikuomba hela ya kusuka, wewe hujanitumia, sijui nini nini, kelele mtindo mmoja, vurugu. Anaona watu wengine ndo maana hata wanalimwa block. Anaona huyu dawa yake ni kumblock, kwa sababu huyu naona ananichanganya akili yangu, anakublock. Sasa ndo hapo anapotafuta mpenzi mwingine, anapoanzisha mahusiano mapya sasa, ili kwa sababu aisha kuona wewe sasa hivi huyu hapa tu ndo sijamuoa, kivuruge namna hii, ananipa stress namna hii, baada mimi nimetoka huko, yeye awe mtu wa kunipa kunifanya akili yangu itulie, lakini ndo mtu ambaye ananipa stress kuliko kawaida. Huyu hafai hata kuwa mke huyu. Hata huyu nikimuoa huyu nitapata majanga, nitajipa jaka la roho bure tu. Yaani huyu hafai mtini wala shimoni. Yaani huyu hafai hata kuwa mke wangu. Kwa hiyo jamani, tengeneza mazingira ya mpenzi wako kumfanya rafiki yako, mtanie, mtungie kajina cha utani, mume wako mfanye awe rafiki yako. Akirudi nyumbani, mpe pole, pole na kazi mume wangu, karibu nyumbani. Hata kama watoto wanalia, watoe huko nje jamani. Mfanye yule mume wako yani awe na muda wa kufurahi, muda wa kuenjoy jamani. Lakini pia na nyie wanaume, sio mwanamke unatoka huko mwanamke yuko romantic, pole mme wangu, pole na kazi na nini. Wewe tena ndo kisirani umerudi nacho. Bosi kakuvuruga kazini, umebeba kisirani chako umekirudisha mpaka ndani ya nyumba. Haipendezi. Umetoka huko na kisirani, umekutana na binti wa watu au mama wa watu, anakupokea vizuri, yale ya kazini yaache kazini. Unaporudi huko nyumbani, onyesha ushirikiano na mke wako jamani. Hata kama una mastresi kule, yaache mlangoni. Ukifika, mme wangu karibu, itikia asante na nini, mpe nafasi mke wako akutoe zile stress. Mwingine ana stress lakini hataki kutolewa, yani ndo kazibeba, ndo iko hivyo hivyo. Mme wangu nahitaji kula nini? Hebu niache kwanza, sio ni nini? Mimi ngoja kwanza bwana, mimi naenda kuoga. Ah, sawa. Sasa nikuandalie kitu gani? Nimesema niache. Sasa ni nini? Jamani, sio vita. Sio akuache, huyo ni mke wako. Sasa kwani akikuuliza kuna shida gani? Yeye ndo aliyekukera? Yeye ndo aliyekuvuruga? Yeye ndo aliyekupa hizo stress? Sasa kwa nini umpanikie mtoto wa watu? Kwa nini hizo hasira zako uje zote ziishie kwa mtoto wa watu? Kwa sababu gani? Ziishie kwa labda haujamuoa huyo mpenzi wako. Akishakupigia simu tu, nimesema usinisumbue. Hivyo unajua mimi leo nina mambo kiasi gani kichwani, sijui nini nini. Jamani, mambo kiasi gani kichwani? Sasa si hayo yako kazini huko yameshapita. Sasa ni muda wake, mpe muda jamani na yeye. Usimpe stress za kazini, unampa mtoto wa watu kwa sababu gani? Yeye kakukosea kitu gani? Jamani, tujifunze. Wanaume badilikeni, lakini pia wanawake tujitahidi kufanya haya mambo matano tunapokuwa karibu na wapenzi wetu, yatatusaidia sana. Lakini na nyie wanaume, wanawake wanapokuwa wanajitahidi kufanya haya, na nyie sasa msiwe vichwa ngumu, Msiwe sasa nyie mtu anajitahidi kufanya, wewe nao unajitahidi kumfanya achukie au kuona kila anachokifanya ni nothing. Inakuwa haipendezi jamani. Kwa siku ya leo mimi sina la ziada. Nikukumbushe kama tu huja subscribe, make sure una subscribe jamani. Kuna kidude hapo chini hapo kimeandikwa subscribe chekundu. Kibonyeze iko, utakuwa tayari umesha subscribe. Majina yangu naitwa Yustar Mgaya. Hadi wakati mwingine tena. Bye bye.